Ni kawaida kwa mwanamichezo kutakiwa kula vyakula mchanganyiko ambavyo vitakuwa vimesheheni makundi maalumu ya vyakula ambavyo ndani yake huwa na virutubisho muhimu 6 pamoja na maji. Lakini wataalamu wa afya na lishe kwa miaka hivi karibuni wao wameweza kutoa mapendekezo mengi ili kuboresha mwongozo wa lishe ya wanamichezo. Ili mwanamichezo aweze kucheza kwa kiwango cha juu na kuweza pia kuwa na mwili imara unaostahimili majeraha yatokanayo na michezo pamoja na kupona kwa wakati akiwa fiti, anahitaji mlo kamili. Vyakula hivi haviliwi tu kiholela, bali kwa kufuata ratiba maalum kwa maelekezo ya wataalamu wa afya na lishe za wanamichezo ili kuweza kupata faida ya virutubisho hivyo. Maandalizi yake husimamiwa ili kutoharibu ubora wa virutubisho na vilevile kanuni za afya huzingatiwa wakati wa kuviandaa. Katika ratiba hiyo hutakiwa kula vyakula ambavyo vitamjenga mwili na kumpa nguvu pasipo kupata uzito uliokithiri au kumnenepesha. Kwa kawaida kuna mlo wa asubuhi ambao ndio kifungua kinywa, mlo wa mchana na wa usiku, ingawa pia huweza kuwapa mlo wa jioni kwa baadhi ya sehemu. Kazi ya milo midogo midogo kabla ya mlo mkuu huwa ni pamoja na kufanya mfumo wa usagaji kuwa imara, hivyo kufanya matayarisho kwa ajili ya kupokea mlo mkuu. Sasa tuwasikilize wachezaji, wao wanasemaje kuhusiana na lishe.
Kwa majina naitwa Desi Limba, ni mchezaji wa Sayari. Tukizungumzia kuhusu lishe ya wachezaji, cha kwanza wachezaji wengi sana sisi hatufuatilii kutokana na maisha ambayo tunaishi, tunayotoka katika familia zetu. Kingine kikubwa ni support ya watu, kwa sababu watu wengi sisi vijana tunaamini sana kwenye mpira. Kama mimi kwa mfano, maisha yangu yote nimeweka kwenye mpira. Kwa hiyo kwenye mambo mengine sifanyi, labda kazi, labda nini. Mimi mambo yangu yote ni mpira. Kwa siku, kutokana na mazingira yetu ya nyumbani, mimi siwezi kwa sababu da sio kwetu, wengine tumetoka mikoani, tumekuja Dar kwa ajili ya mpira. Kwa siku hatuwezi labda kula mara tatu. Hiyo ni kitu cha uongo. Alafu vyakula vyenyewe huwa havikamiliki. Washangaa asubuhi umetoka kufanya mazoezi magumu, umetoka bichi huko, umekimbia sana, unakuja uwanjani tena jioni unakimbia sana. Unatoka bichi asubuhi unakula miogo, unalala. Umeenda tena jioni mazoezi, unarudi mtaani umekula tena chapati mbili na maharage ya 500, ndio umelala, siku umeisha. Hatuwezi kujengeka kwa hilo kabisa.
Kwa jina naitwa Rehema Toa Kingazi, natokea mkoa wa Tanga, nipo katika timu ya Sayari Dar es Salaam. Kiukweli katika timu hii kwenye masuala ya kula, katika 100% tuna 50% ya chakula tunayokula. Aidha mchana asubuhi tukala labda tukanywa chai na miogo, halafu baada ya hapo mchana tukala ugali na dagaa, jioni wali na maharage. Yaani kiukweli kwenye kuhusu kula, kiukweli ni changamoto sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kutupandisha na mahitaji mengine ya kama pedi, si wanawake tunahitaji pedi hivi, lakini tunashindwa kupata, hatupati vile hata hela hizi za mkononi nini, ndio hivyo yani. Kiufupi tu yani timu yetu yani kiufupi hatuna maisha yale ya kusema eti tuna maisha tunakula vizuri nini.
Kwa majina naitwa Juma Omari au wananiita Juma Gonga. Kwa swala la lishe kwa wachezaji ni swala moja ambalo ni gumu sana kwa sasa hivi, kutokana kwamba mtu anapenda kucheza lakini maisha ambayo anaishi yanakuwa ni changamoto kutokana kwamba anafanya kazi na anacheza mpira. Kwa hiyo muda mwingi sana ku maintain chakula kile ambacho anachopaswa kula mchezaji kwa wakati inakuwa ni vigumu sana. Kwa kuwa tunachokiomba sisi kwa wale ambao wenye zamana hii kwa mchezaji ambaye anatambulika kama huyu mchezaji anatakiwa asaidiwe kwamba kula, sio kula peke yake, kulala, yani kwamba akili ikitulia anaweza akafanya jambo ambalo linaweza likafanyaje likawa sawa. Kikubwa ni hivi kwamba tunachokiomba kwa mchezaji au wenye jukumu hili kwa maisha ya wachezaji wa kawaida wa chini, ni maisha yao ni magumu. Kwa asilimia lishe kama asilimia 30 40 hivi na kitu ndio maisha yao ambao wanaishi. Kwa sababu kama naweza nikala asubuhi, Mchana inaweza ikapita, si ndio? Jioni kaja mazoezini, utendaji utakuwa mdogo wa nini, wa kile ambacho nachokifuata hapa, kutokana na kwamba mwili wangu uko vizuri na sijaweza kula kwa wakati na kupata kitu ambacho naweza nikanywa maji, labda muda mwalimu anaweza kusema break, mimi nikashindwa kuja kunywa maji kutokana na tumboni hakuna kitu. Kwa hiyo asilimia kubwa inakuwa si asilimia nzuri sana kwamba wanaweza wakala wakafanyaje, kwamba wanaweza wakala na wakaja mazoezini na kufanya jambo lile likawa kiufasaha, kutokana na yule ambaye mtu anaweza akawa yupo kambini au yupo sehemu tofauti na yule ambaye anatokea nyumbani. Kwa hiyo wanatokea nyumbani wengi wanakuwa na changamoto, japokuwa na vipaji vingi, kwa hiyo wanapaswa wasaidiwe.
Kama ambavyo umeweza kuwasikia, hao ni wachezaji na wamezungumza kuhusiana na mtiririko mzima wa kila siku wa namna ambavyo huwa wanakula. Lakini kwa hapa tumsikilize daktari, yeye anasemaje kuhusu aina ya vyakula ambavyo wanapaswa kula wanamichezo.
Kwa majina naitwa Dr. Ramadhan kutoka Hana Nasif Dispensary, ni mtaalamu katika masuala mazima ya lishe. Leo tungependa kuzungumzia vyakula ambavyo ni sahihi kwa wanamichezo. Hapa tuna include wanamichezo wa aina yoyote. Hapa utazungumzia ambao wanacheza masumbwi, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, divers, tunapomaanisha waogeleaji, maana watu wanaohusika katika masuala mazima ya michezo ya kuogelea. Sasa kuna aina mbalimbali kutokana na aina ya mchezo ambao mchezaji anakuwa anahusika nao, ambao anatakiwa avihusika katika lishe yake ya kila siku. Sasa hapa tungependa kuzungumzia general zaidi kwa wanamichezo. Kuna baadhi ya vyakula inabidi atumie zaidi kwa ajili kumjenga yeye kimichezo zaidi. Kwa mfano tu hapa tungependa kugusia moja kwa moja kwa wanamichezo ambao ni katika mpira wa miguu. Hivyo vyakula tofauti tofauti ambao wanatakiwa kuviinclude katika lishe yao kila siku. Miongoni mwa vyakula hivyo ni vyakula vyenye wanga kwa wingi ambao inasaidia kukuza misuli yao, ambao inasaidia kuwa na stamina wanapokuwa katika michezo husika. Lakini vyakula hivi vya wanga ama vyakula hivi ambao vinasaidia kuongeza nguvu katika misuli ni kama vile ugali, wali, mihogo na vyakula vyote ambavyo vinatumika katika kusaidia kujenga mwili katika swala la nguvu na misuli kuweza kuwa imara. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi hasa kwa wachezaji ambao wanahusika katika mchezo wa mpira wa miguu ni vyakula vya mboga mboga. Hapa tuta include matunda, mboga mboga zenyewe moja kwa moja. Lakini aina ya matunda ambao wanatakiwa watumie zaidi ni matunda ambao wanakuwa na uwezo wa kuongeza nguvu pia vile vile katika namna moja ama nyingine. Miongoni mwa matunda hayo ni ndizi ambayo inasaidia zaidi kuongeza electrolytes katika mfumo wa mzunguko wa damu wa mwili. Lakini pia vile vile katika mboga ni mboga hizi zote ambazo zinakuwa zinalimwa katika hizi local mazingira ambao haya tunaishi, ambao itakuwa inasaidia zaidi katika kuongeza uroto katika sehemu za joints za miguu. Hapa itamsaidia mchezaji kuepuka swala zima la enka na muhimu katika joints wakati hasa zaidi akiwa anafanya mazoezi. Lakini swala lingine ambalo ni muhimu zaidi watu washindwa kufahamu, maji ni sehemu pia ya chakula muhimu sana kwa wachezaji. Haimaanishi kwamba maji ni kwamba amfanyi mtu akashiba, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia sana katika kuongeza uwezo wa mchezaji kufanya vizuri katika swala zima la kimichezo, kiinclude katika hasa wachezaji wa mpira wa miguu.
Kama ambavyo tumeweza kusikiliza, hivyo ni aina ya vyakula lakini pia na lishe. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, makala hii itamsaidia au itamjengaje mwanamichezo kuhusu kufuata utaratibu wa lishe. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.